Lakini kwa ujumla ni jambo halipendezi, halitakiwi kufanya taklidi. Yani wewe wajifuatia tu, hapana. Lazima ufanye ittibai, ufuate. Na ittibai wamesema suluku tariqil muttabi wal ityani bimithli ma ata bihi, kufuata ile njia ya huyo unayemfuata na kuyafanya yale anayoyafanya yeye kwa dalili, ndio ittibai. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa tarakaha ala mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Amma ba'd, yaqul subhanahu wa ta'ala: ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa yaqulu aidan: ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna min al-faizin. Hutuba yetu tutazungumzia mazungumzo yetu kuhusiana na habari ya uharamu au makatazo ya at-taqlidu na umuhimu wa kila mtu masulia shakhsia ya kuangalia dini yake, anamfuata nani na anafanyaje dini yake. Najua tuna mwezi wa Shaaban, lakini insha Allah maudhui niliyoandaa mimi ni habari ya taklidu na an-nadhar an man ta'khudhu dinaka. Kabla ya kuingia katika maudhui, nina jambo moja au mawili nilisajili. Kwanza, makhatibu wetu mara nyingi, wasemaji wetu katika mahutuba mbalimbali utawasikia wanalalamika, wanazungumza mambo kila siku yanarudiwa rudiwa, wanayasema ndio hayo hayo, lakini hayatekelezwi. Mimi nawaambia vijana, mashehe, msichoke, endeleeni kukumbusha, yasemeni atakao mkariri mwarudia. Hata Qur'ani yenyewe inakariri kariri mambo. Msichoke, mwanadamu ndivyo alivyotengenezwa, na insha Allah juhudi zenu fasara Allahu amalakum wa rasuluhu. La pili, mara moja nikipita katika matembezi yangu, kuna vijana wakaniita. Unajua si huwa hatuoni ubaya mtu yoyote hata barabarani kukusimamisha kukuuliza, ingawa baadhi ya watu wanasema unaivunja nini elimu. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam ametembea masokoni kuwafuata watu kuwapa dawa. Vijana wakanisimamisha, shekhe, tuna maswali tutaka nikuulize, kwenye kigenge, kwenye baraza zao. Ingawa mimi si mtu wa barazani, lakini nilikuwa nikipita wakaniita. Nikasema leo baraza itakuwa baraza ya kheri, naitwa mimi, nikasema mambo ya dini. Wanaambia, wauliza, yule mmoja asema, mimi nina tatizo, naweza kuswali na fulana ya ndani? Tunahitaji singlet, sio singlet, sio fulana ya ndani. Nimemuuliza shekhe fulani, akanaambia yafaa lakini makuruhi. Nikamuuliza, sasa mbona tena wanauliza mimi na kumbe ushauliza na ukaambiwa ni makuruhi? Kwamba waona yule shekhe kakosea, hajui au nini? Akajibu vizuri maskini, mashallah. Sema haja yangu liyatmainna qalbi, nafsi yangu itulie, nipate zaidi kufuata haki iliyopo haki. Kwa hilo waruhusiwa kustafti zaidi ya shekhe mmoja kama wataka kujua, sio la kuwatesti mashekhe. Mwingine Kidogo kakasirika hivi kidogo, asema mashekhe watusumbua bwana, huyu asema hivi, huyu asema vile, huyu asema hivi. Sasa sisi tumfuate nani? Sisi tumfuate nani? Nikamwambia hapo ndipo ninapoanza maudhui yangu ya leo mimi, kwamba kuna masulia shakhsia, kila mtu ni responsible na matendo yake. Kuna aya nyingi, kwa nikiziangalia hizi aya nyingi sana, asifai kwa hutuba fupi na ndogo kama hivi. Tajaribu kudondoa kidogo kidogo, moja mbili tatu, tuone kadri ya ujumbe wetu ufike, kwamba wewe mwenyewe usijifuatie tu kila mtu asemaye, au kila aitwaye shekhe, kila aitwaye alimu. Hapana, wewe nawe una nafasi yako kama mwanadamu, unayo nafasi ya kuangalia kinachosemwa, kwa sababu mwisho wa siku utafufuliwa peke yako na utaulizwa peke yako. Wa almuakhadha walmuhasaba ala fi'lin au suluki, utahesabiwa juu ya kutenda kwako na kuacha kwako, si mimi, si shehe. Na malipo utakayolipwa matokeo yake ni yako wewe. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu amekupa akili, Mwenyezi Mungu akuchagua, kakupa ukao mwanadamu, kakupa na ikhtiyari, waweza chagua. Mwenyezi Mungu akautengeneza uweze kuelewa jema na baya. Hili ni kila mwanadamu. Mungu asema kwenye Qur'ani, wa an laisa lilinsani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura, mwanadamu hana ila lile alilotenda na matendo yake inshallah yataonewa. Waqala aidan kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi ya lile ile ulifanya basi ni masul, ni rahin, ni rehani wa matendo yako wewe. Mungu pia asema man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha wa ma rabbuka bidhallamin lilabid, mwenye kutenda wema au tenda wema nafsi yake, na anatenda ubaya atenda ubaya nafsi yake, na Mwenyezi Mungu Mola wako si mdhalimu. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nahshuru wa nukhrij lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura, kila mtu matendo yake atayaona, tumeyajalia juu ya shingo yake mwenyewe, na kesho yawma alqiyama utatolewa kitabu manshura, kimetandazwa, uangalie matendo yako. Iqra kitabaka, soma kitabu chako hichi. Kafa binafsika alyawma hasiba, leo yatosha wewe mwenyewe ujihisabu kabla hujahesabiwa. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, kila mmoja ajihasabu mwenyewe, ajiangalie kabla hajahesabiwa kesho. Wala taziru waziratun wizra ukhra, hatabeba mbebaji mzigo wa mtu mwingine. Ndugu yangu Muislamu, na wajibu wale walioniuliza na nawaambia nyinyi wengine wote na kila anayesikiliza, kuna masulia fardia shakhsia. Umepewa akili kwa sababu hiyo. Kuna mjadala mmoja pia wapita baina ya wanawazuoni, nani bora kati ya malaika na binadamu? Malaika hawamuasi Mwenyezi Mungu, wanatenda wema tu, wanafanya ma yu'marun tu basi, na hana maasia. Sisi tumejaa maasia tele, uongo, uzandiki, khiana, dhulma, chungu zima zimejaa. Nani bora? Wanawazuoni wengi waona bora ni mwanadamu. Kwa aya mbili tatu hizi Mwenyezi Mungu asema laqad karramna bani adama, tumemtukuza mwanadamu. Pia mwanadamu amekuwa bora kwa ajili ya akili, na hiyo uwe nao wewe ndio upungufu, ndio ubora wake. Basi Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani asema wa allama adama al-asmaa kulla thumma aradahum ala al-malaikati faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqin. Mwenyezi Mungu alipomuumba Adamu akamfundisha vitu vyote, majina ya vitu vyote vya duniani. Yani leo hakuna jambo jipya linalozuka ila Adamu alifundishwa. Aliambiwa itakayokuja yote, majina ya vitu vyote, si makompyuta, si makamera, si madini, kila kitu Mwenyezi Mungu alimfundisha. Akamwambia malaika, hebu niambieni majina haya kama nyinyi mwaweza. Wakashindwa. Adamu akataja vitu vyote vya humu ulimwenguni. Huu ni ubora mmoja wa mwanadamu. Kisha pia Mwenyezi Mungu aliwalazimisha malaika wamsujudie Adamu, fasajadu illa iblisa aba wastakbara, wakamsujudia Adamu. Iblisi akakataa, akawa na kibri. Hii yaonyesha kwamba mwanadamu ndio ni bora wa kati ya malaika mwanadamu, kwa sababu mwanadamu amepewa khiari, aitumie vizuri khiari yake. Aweze itumia vibaya akawa ni mtu wa mkafiri au motoni, na aweza kutumia vizuri akawa ni Muislamu na akaingia peponi. Malaika wao hawana hilo, ile kutenda kwao mambo mazuri wametozwa nguvu, hawakupewa khiari. Sisi tumepewa khiari ya kuweza kufikiri na kutenda, kwa hiyo sisi ni bora kuliko malaika. Ukiangalia pia kwamba wewe mwenyewe ndio utaulizwa kesho, na uangalie dini yako wachukua kwa nani na wafanya nini. Usibabaike na haya makelele na kila mmoja asemalo. Hata hawa wenzetu wanaoamini habari ya talqini, kwa mfano, mtu akifa wao husimama kaburini na kumfundisha majawabu, eti malaika wamekuja watakaoulize mtu wao maswali yao. Malaika angojee kwanza wewe umfundishe mtu majawabu ya mtihani. Atakuja malaika wawili watakuuliza, sasa hivi wewe, angalia haya maswali yenyewe, nani Mola wako? Nani mtume wako? Nani imamu wako? Na nani ndugu zako? Madinuka. Alafu wenyewe waambia usibabaike, usiogope, fakul, jibu. Apewa majibu marehemu huyo. Duniani huku hakuwa hana swali wala hana haja ya chochote, lakini apewa majibu. Angalia majibu asemayo, dini yako ni nini? Anamwambia sema dini Islami, dini yangu ni Uislamu, na ndugu zangu ni nani? Ni Waislamu, na imamu wangu ni nani? Hakuna asemaye mwambie imamu wangu ni Shafii. Useme imamu wako sema Shafii, hapana. Wasema imamu wangu ni kitabu, kitabullah, kitabu cha Mwenyezi Mungu, na ndugu zangu ni Waislamu wote. Hivyo basi, masulu wewe utafute ukweli na ujifunze na usome. Sawa, wanawazuoni mashehe wapo kutufundisha sisi, lakini kufundisha kwetu sisi sio tukupe yale ya kwangu mimi ya kwetu. Kweli Mtume asema alulamau warathatul anbiya, mitume wanawazuoni ni warithi wa mitume. Lakini wanarithi nini wanawazuoni? Wanarithi mambo ya mtume. Itakuwaje wewe umerithi mashamba ya minazi ukanirithishe mimi mikorosho? Umerithi minazi, nitarithi minazi na mimi lete minazi turithi. Kwa hiyo wanawazuoni walichorithi ni yale mambo ya mtume, sio ya kwake yeye. Ndio maana mtume asema katika hadithi moja, inni la akhafu ala ummati min ba'di illa min a'mali thalatha, mimi siogopi juu ya umati wangu ila mambo matatu. Naogopa nini? Wama hiya Rasulullah, yepi hayo matatu unayoogopa? Akasema akhafu alaikum zallat alalimi, zallat alalimi, kuteleza kwa mwana wa chuoni, kwa anayejua.
Kuteleza uovu wake. Wa min hukmin jairin, na sultani mtawala jeuri, kiburi, dhalimu. Wa min hawa muttaba, na watu watafuata hawa matamaniwa yao tu. Kwa hivyo imekuwa lazima kila mmoja ajitahidi yeye au tafute ukweli wa mambo ulivyo. Ndio maana ikaja hadithi nyingine, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimi, kutafuta ilmu, kujua ni faradhi juu ya kila Muislamu. Lazima utafute wewe ujue. Watu leo mahodari sana wa kutafuta dunia yao maeneo mbalimbali, wasafiri nchi mbalimbali dunia nzima, na waenda soma wakajifundisha seminars kwa ajili ya dunia. Mtu utamkuta ana maalumati mazuri ya dunia na mambo yake ya kiuchumi, lakini dini yake hatafuti, hana haja nayo, hajishughulishi. Kisha uje useme kwamba mwatusumbua mashehe, nani afuatwe? Kwa sababu wewe mwenyewe unatoa nafasi hiyo. Lazima utafute, na wewe utaulizwa peke yako. Kwa hiyo lazima utafute ukweli uko vipi, haki iko wapi. Taklidu ambayo ndio maudhui yangu haifai, imekatazwa wewe kufuata mkumbo tu, kufuata kwa kufuata tu, lazima utafute wewe mwenyewe. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Wa ba'd. Tumesema taklidi ni nini? Taklidi yatokana na neno qallada, yani umevishwa kidani, kuweka mtu kidani, kuvisha shingoni, ndio kilugha ya Kiarabu. Kama vile yule mtu ambaye twamuita kwa istilahi za kielimu ami, mtu wa kawaida, ami jamu awamu, watu wa kawaida ambao hawajui au hawajasoma, hawana uwezo mkubwa wa kutafuta hizo dalili, twamuita ami. Mashekhe wamefasiri taklidi kwa hivi. Ash-Shabrani asema taklidi qabulu qawli min ghairi dalili, kukubali kauli ya mtu bila ya dalili, ndio taklidi maana yake. Na Ash-Shawkani naye akasema ittiba'u rajulu ghairahu fi ma sami'ahu minhu, mtu mwingine anamfuata mtu mwingine kwa alilosikia, ala takdiri annahu muhiqqu, kwamba yeye akadiria kwamba huyu aliyenambia haya maneno ni mkweli, ana haki, bila nadhar wala taammul fi dalili, bila ya kuangalia dalili, kufuata tu. Hiyo ndio taklidi. Hii katika Uislamu haifai, haifai. Inapofaa tutasema huko mbele, lakini kwa ujumla ni jambo halipendezi, halitakiwi kufanya taklidi, yani wewe wajifuatia tu. Hapana, lazima ufanye ittibai, ufuate. Na ittibai wamesema suluku tariqi almuttabi wal ityani bimithli ma ata bihi, kufuata ile njia ya huyo unayemfuata na kuyafanya yale anayoyafanya yeye kwa dalili, ndio ittibai. Kujifuatia tu hapana, lazima utafute ukweli na wewe. Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, yawma tuqallabu wujuhuhum fi nnari yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasul wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa'adhalluna as-sabila.
Watasema siku ambazo nyuso zitageuzwa ndani ya moto, ya laitana, twajuta, laitani tungemtii mtume. Na of course mtume leo hayupo, ni kutii kitabu na hadithi zake na za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye Mwenyezi Mungu, lau tusingewatii sisi mabwana zetu ambao leo wametupoteza. Watu watajuta kesho ndani ya, lakini waingia motoni kwa sababu ya kujifuatia watu tu, kisa ni ndio mkubwa wako au ndio shekhe. Na aya moja kubwa zaidi tusemayo kila siku, istabarra alladhina tubi'u min alladhina tabau warau aladhaba wataqatta'at bihim alasbab, siku ambayo watu watarukana, watawaruka wale waliofuatwa kuwaruka waliofuata watakapoona adhabu. Waqala alladhina tabau, wale waliofuata waseme, lau anna lana karratan, lau kama tuna nafasi, fanatabarra'u minhum, na sisi nasi tuwakane leo tuwaruke, kama tabarra'u minna, kama wao wanapoturuka. Lakini wapi, tayari washachelewa, ni hasara. Natoa dalili ya kwamba ufuataji wa kiholela wa kibubusa hautakiwi kwenye dini, kwenye Uislamu. Hebu niwanakulie kidogo maneno ya wanawazuoni pia katika jambo hili, na yeo yako mengi. Nilikuwa nikiangalia kwenye kitabu mashuhuri Sifatu Salati Nabii ya al-Imam au Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, kaelezea karibu peji 3 maneno ya wanawazuoni juu ya taklidi, kufuata kufuata tu. Mimi natosheka na maneno ya Sheikh Albani, sina haja ya kurejea vitabu vinavyorejea yeye. Yeye ni gogo katika magogo. Asema hivi shekhe, nyingine kapokea, wamepokea wakubwa, sio yeye na yeye ananukulu Sheikh Albani. Abu Hanifa asemaje? Idha saha alhadith fa huwa madhhabi, hadithi ikiwa sahihi hayo ndio madhehebu yangu mimi. Na kama haya pia Imamu Shafi ameyasema. Pia Imamu Abu Hanifa asema hivi mengine ambayo yako wazi zaidi, la yajuzu li ahadin an ya'khudha biqawlina ma lam ya'lam min aina akhadhnahu, haijuzu kwa mtu yoyote kuchukua maneno yetu bila yeye kujua tumeyatoa wapi. Haijuzu kufuata maneno yangu, Imamu Abu Hanifa asema, kama wewe ujue mimi nimetoa wapi. Taklidi yafaa hapo? Haifai. Mengine ya wazi zaidi ya Imamu Ahmad bin Hanbal yasema, la tuqalliduni, msiniigize mimi, msinifuate mimi kila nisemalo. Wala tuqallidu Malikan, msimuigize Maliki, wala Shafiia wala al-Auza'i wala Thauri, wakhudhu min haythu akhadhu, wala msimuigize Shafi'i wala Auza'i. Imamu wengine hao wengi hatuwajui, tunajua Shafi'i na Maliki, kuna kina Auza'i, kuna Wathauri, msiwaigize hao. Khudh min haythu akhadhu, chukueni wao walikochukua. Haya ni maneno ya Imamu Maliki. Wa fi riwaya, la tuqallidu dinaka ahadan, usiqallidi dini yako yoyote yule, wewe nawe tafuta uhakika na haki. Hata Imamu Shafi'i ana maneno yake mashuhuri anayomwambia Imamu Ahmad, antum a'lam bil hadithi, wewe Imamu Ahmad bin Hanbali wajua zaidi hadithi sunna za Mtume kuliko mimi. Basi ukipata hadithi sahihi mimi nifundishe, mimi sijui, niambie. Lakini bado kuna watu watasumbuka, tumfuate nani? Angalia, hii ni dini yako. Inna hadha alilma dinu, ni dini hii. Angalia, amman ta'khudhu dinakum, nani wachukua dini yako? Anta mas'ulun amama Allah, wewe peke yako kesho yawm alqiyama. Lakini bado mtu anachanganya maneno. Kuna watu hawa mashekhe wetu wengi wa mahurafi na mambo haya ya kibid'a, wabish, hakuna hujja, hakuna dalili, watakalo wao wafuate tu maneno yao, na wafanya watu kama wapumbavu vile, kama wajinga. Wao wanaposema nini maana ya sunna, wasema vizuri kila ambacho kafanya mtume au kasema mtume au takrirun, sio Tena wengine mahodari wana mashairi hasa wametungiwa. Mimi si mhodari wa mashairi. Nini sunna? Sunna kadha kadha kwa kishairi. Kwa hiyo maneno ya Mtume, matendo ya Mtume, au Mtume jambo limefanywa akalikubali, inaitwa takriru. Lakini utamkuta shekhe huyo huyo akwambia, waone hawa eti wakataa maulidi kisha Mtume hakuyafanya. Kwani masahaba si wafanya tarawehe jamaa? Kwani masahaba si wamekusanya msahafu? Kwani masahaba si wame... Kuna mmoja alisoma kul huwallahu ahadu. Yuko bwana mmoja kila akiswalisha sura yoyote ile asoma kul huwallahu ahadu. Jamaa wakachukia, bwana wewe kila siku lazima usome kul huwallahu ahadu, kwa nini unafanya hivi? Wacha bwana, soma sura moja basi, kul huwallahu kila siku kwa nini? Akawaambia mimi nafanya hivyo, masahaba hao, nafanya mwataka hivyo, hamtaki basi naacha. Wakamfuata Mtume, huyu bwana afanya hivi na hivi, lazima kwenye sura aseme kul huwallahu. Mtume akamuuliza, ma hamalaka, nini kilichokufanya mpaka kila saa useme kul huwallahu? Asema mimi kul huwallahu naipenda. Mtume akamwambia basi na huyu mwenye kul huwallahu atakupenda, atakuingiza peponi kul huwallahu. Waona huyu kasoma kul huwallahu, acha huyu. Kuna mwingine Mtume aliposema samia Allahu liman hamida, nyuma yake huwa akasema rabbana walakal hamdu hamdan kathiran kama barakta, mpaka mwisho wa dua. Baada ya swala Mtume akauliza, wewe nani kasema maneno haya? Akasema mimi. Mtume akasema malaika walikuwa wanashindana nani ayaandike maneno haya wa kwanza. Allah, sasa huku kufanya na wapumbavu. Wewe wasema kwamba masahaba hao ndio wanaofanya, na huyu ni mtume analikubali hilo. Sasa wewe shekhe wako naye ni mtume? Huyo shekheo ni mtume mpaka ulete lako ambalo walifanya ambalo halipo? Huyu aliyeuliza habari ya kuswali na singlet fulana ya kukata kwa mfano, akajibiwa kwamba yafaa lakini makuruhi. Sababu yake ni nini? Aha, hapa pana ikhtilafu kati ya wanazuoni, na hilo litanibeba niende nikazungumzia ikhtilafu, na hii ni hutuba, sio muhadhara. Ikhtilafu zipo, naam, lakini kuna ikhtilafu ambazo zakubalika na ikhtilafu ambazo hazikubaliki. Sasa ukiwa wewe hujui ikhtilafu zinapokubalika, ndio watakiwa umfuate shekhe. Sasa maanake utakuwa wewe huna uwezo wa kuangalia dalili, wa kutafuta dalili. Lakini pamoja na hayo, lazima huyu shekhe akuelezee kwa nini hizi khilafu zipo. Ni vizuri zaidi akupe wewe ahadithi. Kuna hadithi imepokewa, Mtume yasema asiswali mmoja wenu katika nguo moja mabega yake yako wazi. Kuna sahaba aliswali mabega yake yako wazi na nguo moja tu. Sasa mbona hizi zagongana? Hazigongani. Hadithi nyingine imefafanua zaidi kwamba kama nguo yako haitoshi, ni maskini. Hata Mtume anamuuliza sahaba, kwani kila mmoja ana nguo ya kutosha? Kuna wengine maskini. Kwa hiyo kama ni maskini, hiyo nguo moja basi funga izar chini, yani chini yako mpaka kitovu, swali ya juzu. Kama wewe huna, kama nguo yako haitoshi ni hiyo hiyo, lakini kama yatosha ni vizuri kufunika mabega, na zipo hadithi hivyo. Sasa niambie, shekhe mmoja kaandika kitabu chaitwa As-Saiqa Al-Muhriqa, pepo wa kuunguza huo, awajibu watu wanaopinga maulidi. Kuna moja ya eneo, bahati mbaya kama nilivyosema si muhadhara, nitaishilia hapa muone nani umfuate. Kuna moja ya nukuu asema shekhe huyu kwamba kulna, sisi tumesema, wanakulu na twasema bado kwamba maulidi siyo dini na wala siyo ibada, Ni jambo la kawaida tu, la kimila, yani la kawaida tu, si dini wala si ibada. Nani alafu ashangaa, nani kawaambia kwamba maulidi ni dini au ni ibada? Sawa sawa na mambo yale ya Paulo, Paulo kwenye Biblia awaambia Wakorinto, asema nani kawaroga nyie kwamba Yesu kasulubiwa? Wajinga nyie, wapumbavu. Huyu atuambia sisi twasema maulidi si dini. Shekhe mkubwa katika mashehe hao wa Tanga, maulidi ni wala si ibada, ni jambo la kawaida tu. Lakini ni kweli, kwanza kitabu chenyewe ni Kiarabu, waandikia Waswahili hawaelewi hicho Kiarabu chenyewe. Hii maana yake ni ujanja ujanja, ajificha ili kesho yaumal qiyamati mbele ya Mwenyezi Mungu anatabarra, atakukimbia. Mimi niliwaambia hawa si dini, lakini hawawezi, hawajui Kiarabu, waandikie Kiswahili. Kwa vile hamjui Kiarabu nawaambia si dini, si ibada. Enyi mchangao maulidi, mtolao mapesa kwenye maulidi, mnapoteza pesa zenu bure, si dini, sio ibada. Huyu awacheka, awafanya watu wajinga, ajua hivi hivi kama si chochote, lakini si kweli. Angalia khushui iliyokuwepo, angalia unyenyekevu uliokuwepo kwenye maulidi haya, bali ahadithi zimetungwa, asomaye maulidi ana kadhaa kadhaa kadhaa. Mimi kumsikia shekhe huyo fulani mkubwa, shekhe wa shekhe wa babangu kwenye maulidi yetu ya zamani, wakati huo wa maulidi yangu, asema kijijini kwenu hamsomi maulidi nyie. Baba akaanza maulidi kijijini kwetu, sababu ya shekhe akamwambia maulidi ni lazima usome, ni dini. Kwao si kweli kama maulidi si dini, ni waongo. Maulidi ni dini, ni ibada, lakini wadanganya watu. Sasa nakwambia wewe ndugu yangu uliosema, shekhe, tuambieni, mbona huyu asema hivi, wasema hivi? Ole wako, anta mas'ulun amama Allah, peke yako. Na fuata kama walivyokuambia maimamu wakubwa hawa, usifuate maneno ya watu, fuata kitabu Allahi wa sunnati. Sisi alhamdulillah ahadna Allah, tumemwahidi Allah subhanahu wa ta'ala, tutajitahidi kufuata kila la Allah na la mtume kadri ya uwezo wetu, kadri ya uwezo wetu. Na penye khilafu tutaangalia, watakiwa uangalie nani ambaye ana hoja zaidi, na mfuate mwenye hoja zaidi, na mfuate shekhe anayeaminika, shekhe mcha Mungu, sio shekhe tapeli, shekhe muongo. Ole wako, kesho utasimama wewe peke yako mbele ya Allah na kuulizwa. Allahumma hadina ila siratil mustaqim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. E Allah, tukuomba ya Rabbil alamin, uwajalie, usaidie ndugu zetu wa Palestina, uwasaidie katika vita yao hii, Rabbi washinde. Ya Allah, washinde maadui zao. Ya Allah, umshinde kafiri. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, qumu li salatikum fa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar.